Wanafanya kazi, lakini kila idara watu wanafanya nini Kwa maana yake ni viongozi pamoja na rais anaanza kuumiza kichwa, huyu tumpe katika idara gani ambayo inawezekana ikawa ina changamoto.
Kazi.
Lakini katika idara kubwa ambazo zimekutajia, idara ya habari, umeona vijana wakina Privadinho, wakina Ally Kamwe, wakina Ruatani, si unanielewa, wanafanya hizo kazi kubwa sana. Ukija kuna idara ya wanachama na mashabiki, Ibra Samuel, sasa hivi tumevuna wanachama wengi duniani. Si umeona hata imeanza Young ya nini ile Young Zizi, si umeona?
Young Chiz, Young
Ndani ya siku mbili tu watu wanachama 500. Kila sehemu manake ni nini? Watu wanafanya kazi.
Kazi.
Kwa manake Engineer Said alivyosema, manake anapata uwanda mkubwa wa kuangalia na kamati ya utendaji tumweke sehemu gani. Na ili jambo tuliachia hapo.
Bwana mwalimu umemueleza vya kutosha.
Ya, imesha.
Utaki tuongeze neno hapo.
Tusiongeze neno kwa sababu mambo yashakuwa hivyo, tuache jambo likae hivyo vizuri. Tusiliharibu.
Hii ndugu yangu alisharudi kabisa na mbwembwe zilishaanza. Sasa ndugu yangu sasa ya kuongea. Utawekwa sehemu gani nyingine zaidi ya kuwa kwenye kitengo cha kusema?
Sasa hiyo umesikia hilo jambo tuliachia hapo. Kwa sababu rais wa Yanga, makamu wa rais, kamati ya utendaji, wao ndo wanajua ataweka sehemu gani.
Sehemu gani? Bwana mwalimu. Mwalimu bwana, wanasema engineer anasema kwamba kwenye Young Africans hapati chochote. Hana hata 100 anayopata.
Babangu akasemaje?
Mzee Magoma. Mzee Magoma akasema kwa hiyo kama yeye hapati chochote basi sawa, yeye kazi yake kuzilinda hela na kuwapa watu. Kwa hiyo yeye kila siku analinda hela na anawapa watu, analinda hela na anawapa watu.
Na mimi
Unaungana na engineer kwamba hapati chochote.
So nataka nikuweke sawa kitu kimoja. Katika sekta yoyote, kwa mfano mzuri uweze kunielewa. Diwani, muona diwani? Diwani na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Walikuwa wanaambiwa lazima una shughuli maalum ya kufanya kupata kipato kwa sababu ni kazi ya kujitolea. Sio, unanielewa? Katika taasisi yoyote, sio Tanzania tu, duniani. Yaani ukichukua taasisi ya FIFA yenyewe au ya CAF, rais kwa sababu sio mtendaji wa kila siku, alipwi hizo fedha. Infantino alipwi, Sepp Blatter aliondoka alipwi, Patrick Motsepe wa rais wa CAF alipwi. Si unanielewa? Kwa sababu kile cheo sio cha kutengeneza fedha, wanatengeneza fedha wanaanzia chini katika katibu mtendaji na kwenda chini. Katika vilabu ni CEO ndo anaanza kutengeneza ni fedha, wale ndo wanaajiliwa. Si unanielewa? Hiyo ndio hoja ya msingi. Yaani wewe ungetaka kama reference leo Karia alipwi TFF au hujui. Tunazungumza salary. Salary maana yake is a fixed amount per month. Yaani ni ule mshahara ambao kwa mwezi unajua ni kiasi fulani. Alipwi. Katibu mkuu pale kwa sababu ndo anaajiriwa, ndo analipwa na wale watendaji. Hiyo duniani kote. Sasa mimi nashangaa Baraka na imekuwa mjadala. Yaani hata huwa hata kwenda shule kwa kawaida tu. Perez alipwi Real Madrid. Ni ukweli haki ya Mungu na kwa pia. Alipwi mshahara.
Senti 100 nyekundu.
Hata shilingi. Sasa ndo bahati mbaya sana mnaenda kwa hoja kina Magoma hata mpira wenyewe hawajui, maskini ya Mungu. Na nyie mnaingizwa kingi.
Mwalimu.
Haki ya Mungu na kwa pia. Yaani wewe ukiniambia Perez anapewa shilingi ngapi? Unakuja kuchukua milioni 1. Au Karia anapewa shilingi ngapi? Ni duniani kote.
Kutoka FIFA.
Sasa sikiliza sasa.
Mashirikisho ya klabu.
Sikiza brother. Zile commission wametoa na maelekezo. Sio kama zinatu unakuja fedha na kona kapu ba na nyewe mnafanya fedha kasio. Wanaweka katika maendeleo ya vijana. Ni fedha kiasi gani ziende. Hiyo maana yake kama kuna training watoto au kujenga facilities, miundombinu. Unanielewa? So fedha za CAF au za FIFA zinazokuja linaweka kwenye kapu moja pa, afu nyewe mnaanza kugawanya. Sio hivyo brother. Zinawekwa maelekezo na zinakaguliwa. Hizo fedha za nani? Za CAF na FIFA. Kwa leo Karia alipwi. Mtendaji mkuu pale Kidau na watendaji wake wa chini na mkurugenzi ndio wanaanza kulipwa kule chini. Kwa sababu wao ni watumishi wanaajiriwa ili wafanye kazi za kila siku. Kwa sababu Karia hafanyi kazi za kila siku. Sasa hiyo inahitaji kwenda shule mwanangu. Na hiyo mpaka kwa mjadala wa kitaifa. Unajua vitu vingine ni vitu vidogo tu ambavyo havihitaji mjadala. Yes, havihitaji mjadala eh.
Watu mwanangu wameshangaa. Kwa nini hamumlipi?
So wameshangaa watu hawajui mpira. Ndio nimekwambia Baraka, watu ambao wanaenda kuhoji hawajui mpira. Wangekuwa wanajua mpira wangejua duniani hivyo vitu viko. Sasa naenda kumhoji mzee Magoma hajui hata mpira, hajui chochote.
Nini engineer pale senti 5 nyekundu waje kula Young Africans.
She hajawahi kula na hawezi kula kwa sababu sio sehemu ya payroll ya klabu.
Wao kula ndugu zetu walipa mshahara, wakina Jimmy Kindoki. Walipa mshahara ndio wanapata pesa.
Wakina Ali Kamwe.
Wakina Ali Kamwe ambao wana payroll kwa kila mwezi kiasi fulani ndio analipwa yeye. Kwa sababu Yes, wale ndio kuanzia pale kuja chini.
Andre Mtine.
Wafanyakazi watumishi ndio wanalipwa. Lakini rais, makamu wa rais, kamati ya utendaji si hawalipi kwa sababu wale wanachaguliwa. Wale wanafanyaje? Wanachaguliwa. Sio kama wanaajiriwa kwa ajili ya professionals zao, hapana. Wale wanachaguliwa.
Kwa rais wa nchi naye anachaguliwa.
No, no, no. Hapa tunazungumza katika football. Nakupa mfano mzuri. Nakupa mfano mzuri.
Sasa
Rais, umesikia rais wa Marekani, rais wa Ufaransa 1848 alikuwa anaitwa Louis Philippe. Inawezekana katafuta kwenye simu yako ukamgugo. Alikuwa ni rais wa Ufaransa. Alivyotoka Napoli Bonaparte wa 14 ndo akaja Louis Philippe mwaka 1848. Alivyokuwa madarakani kupitia chama chake cha Jacobins, alivyokuwa madarakani akasema rais, mimi silipwi na sikai kula kakao na kaa shamba. Huyo Louis Philippe alifanya mabadiliko katika nchi ya Ufaransa. Kuwa hata rais mwenyewe anaweza akaamua asilipwe. Kwa sababu rais unahudumiwa kila kitu. Unanielewa? Rais wa nchi kila kitu, yani kula, sijui mawasiliano, sijui kila kitu anahudumiwa. Au juu ya kitu. Sasa hiyo kulipwa manake ni hutashi wa mtu. Lakini rais wa nchi anaweza silipwe. Kwa mfano mzuri. Katika bunge ya miaka 5 nyuma, Zitto Zuberi Kabwe salikataa posho ya sitting allowance ya kukaa 200,000. Au ushasahau?
Kumbuka.
Ndio, kwa sababu vile vitu ambavyo mimi hivi sivitaki. Unanielewa? Hata mimi nikiwa diwani, mimi hata shilingi 10 sichukui. Haki ya Mungu nakuapia.
Bwana mwalimu, asante sana.
Karibu sana.
Shilingi 10 itaki.
Haki ya Mungu shilingi 10 sichukui. Mungu ananiona na leo nazungumza sabato ya Bwana. Sasa kwa sababu hizi ni kazi za kwenda kuwahudumia watu. Unanielewa? Ili watu watoke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mtoto anakosa, msikia, mtoto anakosa ada, anakuja bwana, nakosa uniform. Kuwa kama kile mshahara unapata unasema bwana mimi mshahara wangu uelekezeni moja moja kuna kata, mwenye changamoto ya ada, mwenye changamoto ya mtaji, mwenye nini. Ndio hizo kazi zinafanyika duniani. Na watu duniani wanafanya hivyo. Nakupa mfano mzuri wa mwisho huu. Na huu kakae kichwani ukaelewe.
Ndio.
1860 rais wa 16 wa Marekani Abraham Lincoln, baba wa demokrasia. Baada ya kushindwa nafasi 8, kwa sababu aligombea mara 8 mfululizo, aligombania gavana, aligombania speaker, aligombea usemaji, akakosa urais wa Marekani. Tafuta dola ya Marekani, dola 5 ile. Dola 5 ina rais, ina picha ya Abraham Lincoln. Alisema alivyoingia madarakani akakata mshahara wake. Kuna mshahara mkubwa zaidi ya rais wa Marekani. Huyo anaitwa Abraham Lincoln, baba wa demokrasia duniani. Sasa hivi vitu vipo duniani. Nyie Baraka wenye tumbo, nyie ndio mnazaga tumbo kuliko watu. Wakina Magoma, yaani wanaanza tumbo.
Magoma anasema rais wako ananenepa, shavu dodo. Alafu anasema alipwi. Kwa hiyo ananenepa kwa ajili ya kuona hela.
Sasa hilo swali zuri. Umeelewa? Yule rais manake ameajiriwa na kazi zake za kufanya ambazo analipwa mshahara. Lakini kuna klabu hajaajiriwa. Kuwa zile kazi zake ndio zinamtengenezea fedha. She engineer, mtu mkubwa brother. Kasajiliwa, mtu mkubwa, sio mtu mdogo brother.
Inatosha. Nakusubiri ukiwa diwani.
Sasa diwani.
Tutafanya sasa mwalimu ukiwa diwani sio tupate vile vitu. Tupate hata maji ya kunywa.
Sasa ukishakuwa diwani.
Sasa ushaamua ulipo, mimi siji sasa, nitakuwa siji.
Sasa kwa hapo una Haji Sunday Manara, alikuwepo King Kibadeni Mputa.
Sunday Manara.
Kuna quality ya Clement Mzize hata. Lakini kitu ambacho nachokishangaza mimi Baraka.
Ndio.
Kitu ambacho nachokisema mimi Baraka, ungekuwa unakibeba kingekusaidia wewe maishani mwako.
Sawa.
Nilisema hakuna Clem kama mtu kama Clement Walidi Mzize, hakuna seka kama huyo. Leo hii na mimi nimeshangaa. Nyie waandishi mnapata wapi kiburi na jeuri ya kwenda kuanza kuambia Yanga kwa nini hataka kumuuza Clement Mzize? Watford unajua wewe ya Uingereza? Watford unaijua ya Uingereza? Hili mtaka Clement Mzize, Yanga Sports akasema hapana. Hauna staili. Walikuja Marseille ya Ufaransa ya moto, ashachukua ubingwa mara 5 mfululizo katika ligi ya Ufaransa. Hata mwaka huu miaka ya nyuma wakaambiwa hapana, huyu hastahili. Yaani leo Kitimu kadogo kama Wydad. Wydad na Simba ni baba mmoja mama mmoja, vyote kwa sababu vyote vinacheza vishirikisho. Inawezekana Wydad msimu mmoja shirikisho. Timu kama Wydad inakuja kugonga hodi kuna timu ya CAF Champions League, na nyie waandishi mnapublish timu Mzize aondoke aende Wydad. Nyie mna kitimamu nyie. Leo hii ninavyozungumza timu kama ya Kaizer Chiefs nafasi ya 10 inakuja kugonga hodi katika timu ya CAF Champions League, nawe unakubali. Naye Baraka umepost kwenye mtandao wako eti Mzize aende aende aende. Mzize kwa kweli. Yaani mtu aache CAF Champions League aende kushiriki timu acheze hata shirikisho. Atuambie Kaizer Chiefs ipo hata katika 20 bora barani Afrika.
Kaizer Chiefs.
Ikiwemo unachukua milioni 1.
Ah, mwalimu.
Baraka nakwambia hivi, wewe una simu kubwa, angalia hapa. Kaizer Chiefs iko hata kana 20 bora, unachukua milioni 1. Timu kadogo brother. Lakini ndio haya sasa. Tuliwaambia hii Yanga ina wachezaji bora kuliko timu hiyo. Kwa nini Afrika wote vinakuja kuwauzia wachezaji wa Yanga? Simba ipo. Mukwala si yupo ba?
Mukwala.
Si yupo hayupo?
Mukwala yupo.
Kwa nini hauruziwi?
Wamemchukua Fred Michael kaenda USM Alger.
She brother, na acha zungumza timu ndogo brother. Wale wamemchukua wamebadilishana. Wamebadilishana. Yani Simba wameingizwa mkenge. Ateba mechi 12 mwenye goli 1 wameuziwa pesa nyingi, Fred mwenye goli 6 watu wamechukua bure. Ndio hii nikasema msemaji wa Simba Ahmed Ally ana shida. Wachezaji wenye takwimu bora wanaondoka, wachezaji wenye takwimu ndogo wanabaki. Aliondoka Saido mwenye takwimu bora kuliko kiungo yoyote alisajili msimu huu. Ameondoka Fred mwenye takwimu bora kuliko Mukwala ambao ameletwa, kuliko ambao Ateba ameleta, kuliko ambao amebaki na ndugu yako Kibu Dennis mwenye goli 1. Hiyo ni changamoto Baraka.
Baleke.
Hii ni Baleke jitu msitu lo, bunda siriga hilo. Bao 16 assist 1. Kwa nyie Baraka waambie nyie kazi yenu mnatakiwa muwasaidie Simba. Kwa mnavyosajili mnakosea. Hii leo Afrika Mashariki na Kati yote timu moja ambayo tena CAF Champions League ni Yanga Sports Club hatua makundi. Na Simba. So wamepangiwa na Al Hilal, si ndio? Si ndio? Hawatoboi. Neno inaitwa Al tu. Simba hajawahi kutoboa. Ndio biashara yao, kuna kombe la shirikisho imeshafika hapo. Wabaki nyumbani waoshe vyombo. Hawatoboi. Wao wamempiga wahamiaji brother. Kaangalia mechi ya mwisho kati ya wahamiaji na Simba ilifanyika Zanzibar, ilitokea nini? Wahamiaji wampiga bao 5. Sio Baraka, unanielewa mdogo wangu? Kwa kaambia waandishi wako na wachambuzi wako, leo ndio mara, jana ndio mara ya mwisho kumjadili Clement Mzize, hii ndio mara ya mwisho. Wakijadili tena, wakizungumza tena habari za Clement Mzize, wakizungumza Baraka, na wafuata studio huko huko kwao.
Mimi nataka mnang'ania mpaka atakafanana na logo ya Yanga ndugu yangu.
Sasa sio kumng'ang'ania brother. Leo Sikiliza brother, changamoto sehemu nyingine unaenda wapi Baraka?
changamoto sehemu nyingine.
Kwa mfano Baraka, kwa mfano mzuri. Wewe Baraka mfanya kazi mkubwa wa 500 hapo. Hapa tuseme unalipa milioni 1. Tutoke hapo uende sehemu unalipa 100,000, utakubali? Tuzungumze reality.
Wydad timu kubwa.
Wydad aje kwa timu kubwa ziba una CAF Champions League brother. Wydad timu ndogo imeshika nafasi ya 5 ligi ya kwao. Au juu?
Ubora wa ligi yao.
Sio ubora ligi yao. Sasa unataka uniambie ligi ya nani, ligi ya Morocco ni bora? Wale Wydad tunapigwa na Simba mbovu tangu kumbwa mwaka jana kina Onana. Onana anapata magoli mbele ya Wydad, unasema Wydad ni ligi yao ni bora. FC Rabat bingwa msimu uliopita ameshindwa kuingia tu makundi kuna kabingwa. Unasema ligi yao bora? Wale ligi yao ni dhaifu. Ligi bora ziko mbili tu sasa hivi barani Afrika. Iko ligi ya Misri na ligi ya Tanzania peke yake.
Ligi ya
Narudia tena, ligi ya Afrika Kusini cha mtoto mchumba tu mbele mbele ligi ya Bongo.
Lula ni Mokwena kule.
Narudia tena, Mokwena ameenda kuinyanyua Wydad tena.
Wydad tena.
Kwa sababu Wydad imeshika nafasi ya 5 mdogo wangu Baraka. Haipo kabingwa wala shirikisho. Wanacheza Ndondo Cup tu nyumbani kwao. Sasa Clement Mzize linahitaji kucheza CAF Champions League, linahitaji kwenda kucheza FIFA World Cup kwa sababu Yanga msimu huu tutaenda kucheza FIFA World Cup. Sasa Mzize anataka kuonekana kule, wapishana na Madrid wakubwa kubwa, timu za Kibrazili. Sasa wewe unataka ende kucheza Ndondo Cup. Alafu nawe unashabikia. Atuambie haya, eti atoke Yanga aende Wydad, aende kupata nini sasa? Atuambie aende kupata nini?
Exposure.
Exposure ni Yanga brother. Yanga imecheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Wydad wameshindwa. Si unanielewa? Yanga imecheza fainali ya kombe la shirikisho, Wydad wameshindwa. Exposure na experience atapata Yanga Sports Club. Hawezi kwenda kupata Kaizer Chiefs wala Wydad, vitimu vidogo. Ndio maana nimesema Baraka, leo ni mara mwisho tunafunga huu mjadala. Nikimsikia mchambuzi anazungumza, uniambie. Naanza kutumia walimu wangu, naenda natembea na fimbo. Five Press Studio na mwasha fimbo.
Bwana mwalimu, shukrani sana.
Karibu tena.
Kila la heri.
Asante.
Teacher.